Nafasi adhimu ya kuweza kusogezea kitu adimu na chenye maana kubwa na faida kubwa kwenye maisha yako mwanafamilia wa FCN Plus pamoja na FCN Extra. Tupo hapa na mpishi nguli, mpishi nambari moja kutokea wilaya ya Lushoto mkoani Tanga hapa. Bwana, Lushoto kuna hoteli nyingi, kuna loji nyingi, kuna restaurant nyingi na vituo vingi vya kuweza kupata vyakula vya hapa na pale, yani fast food za kuweza kutosha kile ambacho unakihitaji. Bwana, lakini tupo na dada Roda kutokea hapa Tumaini Restaurant and Hostel. Bwana huyu, kabla sijazungumza sifa zake, kwanza jitambulishe. Dada, habari ya kwako?
Salama za kwako?
Salama kabisa, pole na hongera kwa majukumu ya siku nzima ya leo.
Asante. Kwa majina naitwa Roda Samuel Omari, ni mpishi katika hoteli ya Tumaini Restaurant. Ndiyo.
Sawa bwana dada Roda, kuna mengi yanazungumzwa kwenye habari nzima ya kile ambacho mnakifanya, kwamba mna sifa ya kila namna, kwamba mnapika vyakula vya tofauti vizuri vyenye viwango vyote, ambacho mtu yoyote kutoka taifa lolote na sehemu yoyote anaweza akatumia chakula hiko ama akala na akaweza kufurahia. Labda nini siri ya hiki ambacho mnakifanya?
Siri ya hapa tunachokifanya ni pamoja na ushirikiano. Mkishakuwa na ushirikiano, kwa hiyo mtafanya kila kitu chenu kiwe vizuri. Ndiyo.
Labda mbali na kuweza kupika hapa restaurant, unaweza pia ukaenda kufanya huduma hii nje ya ofisi hii.
Ndiyo, nina uwezo wa kwenda kufanya nje ya ofisi hii, kinachotakiwa tu ni kuelewana. Popote unaponihitaji nipo tayari kufika.
Labda kwa buffet unatuandaliaje?
Kwa buffet kwamba kwa bei au buffet ni wewe mwenyewe chakula unachotaka, tunakaa tunaongea kwamba ni shilingi ngapi, ila buffet letu linaanzaga shilingi 15,000, 12,000, 10,000, shilingi 8,000, na pia tunaweza tukakaa mezani tukaongea.
Kwa bei yani. Hiyo buffet ya 12, 15 na 8,000 ndani yake inabeba nini?
Buffet kama ukija kwenye buffet la shilingi 15,000 linakuwa na aina mbalimbali ya vyakula. Kwa mfano tunaanza labda kutakuta kuku, samaki, nyama, ndizi, wali mweupe, pilau, chipsi, saladi, unaweza ukapata maji au soda, matunda. Ndiyo.
Sawa, kuna mambo mengi wanazungumza walioko mikoani kule nje ya Tanga. Wanasema mwanamke wa Tanga mapishi bwana, lakini pia wengine wanasema bwana ipo hivyo. Lakini kubwa kuliko ni kwamba tunataka kujua kwamba wanasema licha kwamba Tanga kuna mapishi hapa na pale, lakini kuna mambo mengi pia mnakuwa mnaweka humo kwenye mapishi yenu kwamba kuna masuala mazima kutuwekea hivi na vile na vile. Labda kitu gani ambacho kinafanya wewe chakula chako kionekane cha tofauti kabisa na wengine?
Chakula changu kinaonekana cha tofauti na wengine. Chakula kikiwa vizuri kinatakiwa kiwe na viungo. Kwa hiyo kuna viungo vya aina tofauti tofauti ambavyo vingine vinaleta testi, vingine ni ladha. Kwa hiyo ndio maana tunatumia hivyo viungo. Kwa hiyo ndio maana kunakuwa na tofauti baina ya chakula utakachokula hapa Tumaini Hostel au utakapokula mtaani. Kwa hiyo lazima hapo utapata tofauti.
Sawa, kwa namna ambavyo nimekuona dada Roda ni kwamba ni mtu ambaye una familia, si ndio?
Ndiyo.
Sasa kile ambacho wanakula wateja hapa, je, ndicho ambacho wanakula baba pale nyumbani?
Ndiyo, kwa sababu mimi mwenyewe lazima ni mpishi, kwa hiyo familia bora inaanzia nyumbani, kwa hiyo lazima nianzishie nyumbani.
Sawa, vipi vita ya kibiashara kwa upande wako kama mpishi ambaye pia unatoka mpaka nje ya mipaka ya ofisi yako kwenda kuhudumia mtu labda akiwa nyumbani, akiwa na shughuli ya hapa na pale, mtu anaweza akawa na picnic, akawa na birthday, anaweza akawa na labda send off kitchen party. Hii imekaaje? Vita ya kibiashara imekaaje kwako?
Vita ya biashara ni nani, lazima kuna upinzani, lakini pia kama kukiwa na upinzani unatakiwa usikate tamaa. Kikubwa ni kuongea. Na siku zote biashara yako ikiwa nzuri, kinachotakiwa ni kauli baina ya mpishi na mteja wako. Ndiyo.
Sawa, biashara hii inakufanya muda mwingi unakuwa upo kazini na labda familia inakuwa inakumiss kwa muda mrefu. Je, baba anapokeaje kile ambacho unakifanya?
Baba lazima akubaliane na changamoto yangu kwa sababu huwezi ukakaa tu nyumbani mkitegemeana. Kwa hiyo lazima ananikubali na ananiamini kwa sababu mimi naenda kazini na anaamini hilo.
Sawa, mbali na hivyo, je, ni kwamba labda kuna vijana ama mabinti ambao unakuwa unawafundisha waweze kupita kwenye njia zako?
Ndiyo, kuna baadhi ya mabinti nawafundisha na vijana na hata mtu yoyote kama anahitaji, nipo napatikana hapa Tumaini Hoteli.
Labda free niseme labda ni cooking training, yani mafunzo ya mapishi. Mtu akitaka kuja kujifunza kupitia hapa kwa kupitia mgongo wako wewe, anaweza kuchajwa shilingi ngapi?
Anachotakiwa tu anakuja, tunaongea, haina shida. Kinachotakiwa ni kuelewana. Ndio.
Bwana hey, bwana Tanga kunani, hey, TK Tanga kunani, lakini mbali na hivyo pia bwana Tanga ndo madiko alipo. Ushakuoga maji yenye iliki, mdalasini, pilipili manga, vyote vipo humo ndani bwana. Wasema waja leo waondoka leo, lakini nikwambie tu hapa Tumaini ukija sasa hakuna kuondoka. Yaani hapa hakuna kuondoka kwa sababu tayari ashakwambia Dauda kwamba bwana kila kitu kinapatikana hapa kwa weledi mkubwa, lakini pia kwa ubora ambao kwa namna moja ama nyingine huwezi kupata sehemu nyingine yoyote. Okay, tumalize dada Roda kwamba sasa mbali na hivyo, je, unamwambia nini yule ambaye anakata tamaa kuona kwamba kila anachokifanya ama kila anachokipika mume wake anakuwa anakinzana nacho?
Mimi ninawashauri wanawake wenzangu wala wasikate tamaa, kwa sababu hakuna mtu aliyezaliwa akawa anavijua vitu vyote. Kinachotakiwa ni jitihada zako tu wewe mwenyewe.
Ndio.
Na hata kama kuna mtu kuna vitu havijui, mimi naweza nikamsaidia tu. Pia naweza nikatoa namba zangu za simu, maswali anaweza akaniuliza, nikawa ninamsaidia tu, kwa sababu kila kitu ni kusaidiana.
Hebu tumpe namba yako ya simu basi huyo mtu.
Sawa, mimi napatikana kwa namba 0712 27 69 64.
Irudie tena.
0712 27 69 64.
Sawa bwana, huyo ni dada Roda kutokea hapa Tumaini Restaurant and Hostel iliyopo wilaya ya Lushoto, Lushoto mjini hapa mkoani Tanga. Nikwambie tu yote ambayo amezungumza ndivyo ambavyo anafanya. Kwa hiyo wewe usio na shaka, usio na wasiwasi, endapo una swali la kuweza kumuuliza dada Roda, wewe fika ama mtafute kwa nambari yake hiyo ambayo nikwambia hapo. Lakini kumbuka tupo pamoja na FCN, lakini udhamini mkubwa kabisa wa Tumaini Restaurant and Hostel ndio unatufanya tuweze kumuoja dada Roda leo, bila kuwasahau pia Besmartperfumes kutoka Bismart Store kufanya uweze kuenjoy, yani unakuwa smart. Usije ukaja unaingia jikoni alafu unacheua cheua bwana, inakuwaje? Wewe njoo unaingia jikoni unanukia unyunyu utuli utuli mwingi kabisa kutokea Dubai. Okay, ndivyo ilivyo. Lakini tu hawa Tumaini pamoja na Bismart wote wapo Lushoto Tanga Tanzania. Ukija ukiwepo stendi ya mabasi endao mikoani, mkoani na wilayani hapa Lushoto Tanga Tanzania, basi kutoka geti la mabasi ama la stendi ya mabasi ni nyuma ya benki ya CRDB, ndipo ipo Tumaini Restaurant and Hostel. Lakini bila kusahau kwamba pia ni nyuma ya Radio Utume ambayo ipo hapa Lushoto Tanga Tanzania, ndipo unakuta Tumaini Restaurant and Hostel. Mimi nasema hivi, honeymoon nitakuja hapa Tumaini Restaurant and Hostel. Bwana yule ambaye anataka nimuoe ajipange, atakuja Tumaini kwa lazima, hata kama hataki. Kila la heri, uwe na wakati mwema, Mungu akubariki sana. Asante sana mwanafamilia.